KMPDU umeipa serikali ilani ya mwezi mmoja kurejesha bima toshelezi ya afya kwa wanachama wao, la sivyo wafanye mgomo. Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa madaktari Davji Atellah, bima ya afya walionayo madaktari kwa sasa ni bima inayolipia tu huduma chache za afya, jambo ambalo linawasababishia zaidi wahudumu hao wa afya kukosa kumudu huduma wanazozitoa wenyewe. Kulingana na chama hicho, serikali imeondoa bima hiyo katika hazina ya mpya ya afya msingi maarufu SHIF, jambo ambalo linawafanya wanachama kutoweza kumudu huduma za afya.
So as a union, we therefore give a warning that these issues of comprehensive medical cover for doctors, this issue of CBA implementations, of CBA 2017, 2021 implementation, the new CBA negotiation, this issue of unemployment where we have shortages across the hospitals, are things that we have walked across the country and we have seen a struggle and frustration by the doctors. These actually, if are not looked into, I must be very honest and say that they are reaching a threshold that warrant a national strike. And as a union, we are strongly imploring the need to actually take action move into that direction to actually force the government, both the national government and the county government, to have these issues implemented.
Namna kamati ya bunge inayojihusisha na masuala ya afya.